Habari mwanafamilia wa Safi Media, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu mwanadada ZUCHU, yani ndoa ya mwanadada ZUCHU na Diamond Platnumz. Bana, maandalizi ya ndoa hiyo yanaendelea, yani yanaendelea maandalizi ya ndoa hiyo na yapo spidi sana.
Yeah.
Unajua tumebakiza siku moja tu.
Ya, ni kweli.
Kesho tunakutana pale Mlimani City.
Yeah. Kwa ajili ya red carpet ile.
Red carpet, mambo mengi eh.
Yeah.
Njoo na umpendaye mkiwa mmevalia nyekundu, nyeupe, nyeusi, wai mapema upige picha pale kwenye red carpet.
Yeah.
Utapiga picha na mastaa wengi wengi.
E bwana, itakuwa shughuli kweli.
Itakuwa ni shughuli mwanangu, tumeisubiri kwa muda mrefu sana.
Shughuli kubwa sana. Ni muda tokea wametangaza hii kitu, ni kweli ni muda mrefu kidogo.
Ni mwaka jana eh?
Na kila mtu anakuwa na kiu, anakuwa na kiu.
Nitoka mwaka jana hiyo.
Ndio.
Lakini maandalizi hayo hatujachelewa, tumekusogezea yaani video ya maandalizi ya ukumbi huo
Inayotapakaa mpaka muda huu. Ni kweli.
maandalizi ya ukumbi huo ambao utafanyika hiyo ndoa siku ya kesho.
Yeah. Yeah.
Hebu tutazame maandalizi ya ukumbi huo alafu tutarejea tena.
Yeah.
Naona maandalizi yameenda moto sana, yanaenda kasi sana jamaa yangu.
E bwana, mambo ni moto.
Vipi? Mambo ni moto.
Pamechafukwa.
Yaani watu wamechanganyikiwa, hawaelewi hili wala lile.
Halo. Ah, kikweli mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Mambo ni ya moto.
Lakini bana, inasemekana kesho ni siku ya ndoa hiyo ambayo ni ya msanii Diamond na ZUCHU.
Yeah. Diamond Platnumz. Ya Zuhura.
Malikia, yani Zuhura ambaye maarufu kama ZUCHU.
Malkia wa Wasafi, si ndio?
Ni malikia wa Wasafi pale.
Yeah. Yeah.
Lakini bana, walimwengu na wenyewe hawakukaa mbali na sisi.
Ndio.
Walijaribu kushare komenti zao na sisi. Hebu tujaribu kuwasomea somea hapo.
Ndio. Bwana. Kuna Happiness.
Happiness.
Kadaije bwana. Alila mara watu hawajui. Mara watu hawajui.
Mara watu hawajui.
Ah.
Huyu shule kidogo imeenda, alikuwa anamaanisha mara watu hawaji.
Ehe, ndio anamaanisha hicho, si ndio?
Shule kidogo.
Ah, ya, shule kidogo eti.
Shule kidogo ni ile form 4, alafu ukitoa utoro na Jumamosi na Jumapili na
Okay. Na ya na ule uoga wa nini ule wanaita nini?
unyevunyevu unabakiza form 2 huyu.
Unyevunyevu eh. Jamaa, kuna demu moja hapa anaitwa Salma. Kadaije? Mambo ndo hayo, ndindindi.
Mambo ndio hayo, ndindindi, yani mabandindindi.
Ndindindi. Maba ndindindi.
Unajua hiyo ni kauli mbiu ya nanili ya ndoa hiyo.
Ya.
Mabandindindi si kesho. Kesho siku ya wapenda nao, ndio maana wameweka ndindindi.
Ndio.
Ndindindi si kwa ni wimbo, ni kwa ni wimbo wa Jide.
Ni wimbo wa Lady Jaydee, yeah.
Ndindindi.
Ndindindi. Hey, bwana. Kuna huyu anaitwa Rema.
Rema huyu.
Kadaije? Waiting for that. Yani waiting for that. Yani nani anaisubiri kwa hamu?
Kwa hamu kubwa sana yani hiyo siku ya kesho watu wengi wanaisubiri kwa hamu sana eh? Watu wengi wanaisubiri kwa hamu Watu wengi wanaisubiri kwa hamu sana Lakini hebu tuendelee kugonjea, tugonjee hiyo siku yenyewe.
Sana. Yeah. Comment ni nyingi sana.
Comment nyingi sana.
Kuna huyu anajiita Mbwego. Mbwego bana anasemaje? Unaijua WCB wewe? Au unaisikia?
Unaisikia, yani inamaanisha
Kwamba mambo yatakuwa balaa, maana tunajuaga vitu vya Diamond vinakuwa vya moto Afu vya gharama.
Hawanaga jambo. Hawanaga jambo dogo hao.
Sana. Kuna huyu anaitwa Lakshin ameweka vikopakopa, yani kumaanisha amependa.
Amependa hiyo issue.
Kuna la, ya halo, kuna huyu anajiita Room Platnumz. Room Platnumz.
Mdogo wake Diamond huyo au?
Hapana, itakuwa majina tu hao.
Majina yameendana.
Ya, ameendana. Kadaije? Mbona mi mdogo wake MONDI?
Itakuwa ni mdogo wake.
Hatuwezi jua, ila kitu hatujakutana nacho. Mbona mi mdogo wake Diamond? Eh? Amnialiki jamani. Akati kakaangu ndio muoaji.
Atapewa mwaliko. Akamuone Aristote pale.
Ya, atapewa.
Pale kwa Aristote pale.
Kuna huyu anajiita Ya, au Vunja Bei.
Au Vunja Bei pale.
Huyu anajiita Ya, anajiita Sara Mohamed.
Pale.
Kadaije, naona mambo ni moto.
Mambo kweli yatakuwa ni moto.
Ya, mambo ni moto.
Nakaribishwa watu. Kesho mje?
Ya.
Tumepewa option ya kuvaa.
Ndio.
Nitakiwa tuvae nyeupe, nyekundu au nyeusi.
Nyekundu, nyeusi.
Njoo na mpenzi wako.
Ni kweli.
Pale Mlimani City pale.
Umeona?
Mimi nitakuwepo pale.
Ya. Kuna huyu anajiita Adam Ponzi.
Adamu.
Ya, kadaije? Aha, huyu jamaa balaa.
Jamaa balaa.
Ya, Diamond balaa.
Diamond anaga jambo dogo.
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Diamond bana anaga jambo dogo.
Comment ni nyingi sana.
Mwenyewe kesho yani mapema.
Ya, utakuwepo pale mjini.
Nitakuwepo pale pale. Mlimani City pale.
Na sisi tutakuwa pamoja, tutapiga zile suti zetu zile. Tunaingia pale.
Nitakuwa na shemeji yako pale.
Ya. Mimi nitatoa zawadi yangu pia. Kwa Diamond Platnumz.
Pale lazima utoe zawadi.
Nitatoa zawadi.
Nitakuwa tutoe zawadi pale.
Nitatoa zawadi.
Jambo la heri sana lile.
Ya, ni kweli.
Jambo la heri.
Hicho ni kitu kikubwa. Na ni wachache sana wanachokifanya. Unajua bwana, ndio hiki kitu kwa tunazungumzia bwana, kitu cha ndoa bwana, kiheshimiwe. Ndoa ni chache. Ndoa kila mtu analilia ndoa.
Ndoa.
Yeah.
Ume nani sana, ume struggle sana.
Ni kweli.
Umepitia mikwaruzo mingi sana.
sana,
Yani nitakiwa tumshukuru Mungu sana.
Sana.
Na ndoa zetu za siku hizi hizi.
Siku mbili mtu anatoka.
Tuwaombee sana, tuwaombee sana
Alafu kifupi bwana, maandalizi ya ndoa ni kazi.
Kazi, afu yanahitaji gharama.
Ya, yanahitaji muda na gharama.
Gharama sana, unajua.
Ukiwa mzembe unaweza kuishia njiani, unaandaa ndoa ukaiacha. Kwaona lo, mbona
Maana watu wanaombaga support,
mambo yanakuwa magumu.
Wameshatengeneza kamati, lakini wanaomba support.
Eh bwana, comment bado zinatiririka. Kuna huyu anajiita Omari Maziku.
Omari Maziku.
Eh bwana, kadaije? Na siku hiyo wanaimbia laptop tena nyie jishauni tu. Kamaanisha nini huyu?
Ndo wale niliokuwa nazungumza.
Hawajaenda shule inawasumbua kidogo.
Shule inasumbua kidogo form 4 ukitoa zile utoro na nanilia anabakiza form 2, huyo atakuwa ibakiza form 2 huyo.
Yeah, okay, itakuwa ni form 2. Ndio hivyo sasa. Comment ni nyingi kiukweli.
Lakini mpenzi msikilizaji wa Safi Media, subscribe channel yetu pendwa kabisa Safi Media, gusa maandishi mekundu hapo juu yaliyoandikwa subscribe, kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu na utajihakikishia kuwa wa kwanza pindi tutakapoweka taarifa zetu.
Safi.